Tatu siku ya leo. Kikosi cha kwanza kimeshinda goli moja, kikosi cha pili wakushindwa kupata goli la kusawazisha, kikosi cha tatu wakapata goli la kusawazisha. Sisi kwetu tumefurahi kwa sababu wachezaji wetu tumewaona. Mtu kama Chasambi, nilikuwa najiuliza kocha mbona hampangi huyu kijana, na aliuwasha sana msimu ulioisha kwenye mzunguko wa pili, inakuwaje? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu leo kaanza na kocha kamuonesha kitu, ametoa assist bora sana kwa mwamba Lionel Messi. Yule ni Lionel Messi, sio Ateba.
Sio Ateba.
Yule ni Lionel Messi namba 2. Amefanya vitu vyake, sio Ateba yule.
Anasema wenye majina leo ni sio wa kawaida.
Sio wa kawaida kawaida hata siku moja.
Ni kweli?
Ni kweli ameonyesha one chance one goal. Chance moja ameenda kambani. Sasa unaniambia huyo mtu wa kawaida? Yule ni mtu hatari. Yaani yule mimi namtabiria saizi anaenda kufunga goli 30 kwenye ligi.
Bwana David Fernandez, malizia na hilo hapo.
Mimi nilikuwa nazungumza hivi siku za karibuni. Kama kocha atakuwa ananisikia, huyu ni kocha ambaye mwenye jicho la tatu. Unajua hawezi kujua kila kitu, sababu naye ni mwanadamu. Lakini sio ushauri wetu. Yule mwamba alovaa jezi namba 17 ambebeshe yale majukumu moja kwa moja ambaye alikuwa anafanya Clatous Chota Chama, ampandishe pale juu.
Majukumu ya Chama apewe.
Apewe yeye aende kucheza namba 10. Kazi anayoifanya amefiti. Leo amefanya kazi kubwa sana. Maana hizi mechi mbili nilikuwa namwangalia angalia za ligi, labda alibahatisha. Zile mechi za kwa jamii nilikuwa namwangalia labda anabahatisha. Leo kazihirisha, amecheza na watu ambao wamempa nafasi ya kucheza. Leo umemuona anafanya kazi yake. Naamini moja kwa moja kocha kama atampeleka namba 10 tutapata dawa sahihi. Unajua Simba sasa hivi inacheza lakini bado ina shida kwenye finishing. Koti inacheza vizuri. Timu ikipoteza mpira ndani ya dakika moja wamerudisha kwenye maa yao. Lakini Simba ilikobaki ni sehemu ya finishing. Kama kocha ataliona hilo, atapokea ushauri kutoka kwetu, yule mwamba ampandishe pale kwenye namba 10. Utaona kitakachotokea. Yaani kila mechi za kufunga goli 8, goli 10 kawaida. Yule jamani mtulivu sana, anajua sana akikaa kwenye eneo lile la zoni ya mwisho kwenye 18 tutapata kitu. Yaani penalti kwanza zinakuwa kama maji yani. Yaani kila mechi penalti 3 4 kawaida. Yule jamaa anajua bwana.
Mchezo huu ulikuwa ni wa kuelekea mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli. Pengine namna ambavyo umewatizama Al Hilal wametoa ushindani ambao unakwenda kutoa picha halisi ya michuano.
Al Hilal ya Sudani wametoa ushindani mkubwa kwa sababu wao wako Champions League. Pamoja nao walicheza hatua ya mchujo ile ngao ya jamii ya mashindano ya kimataifa walicheza. Umeona bwana, wametoa wale wa Benghazi, wamefika hatua hii na wao wanaendelea tena kufua jezi na kuvaa na kuendelea kwenye mashindano. Lakini sisi jezi zetu tunatoa kwenye enga ndio kwanza tunazitumia tarehe 14 au tarehe 15 mwezi wa 9 kule Libya. Naamini tunarudi na tenki 200 za mafuta. Kani tuliwafanyaje wale wa nini wale wa Angola wale msimu ule uliopita na Juma Mgunda? Tukakandamiza kamba tatu pale pale, tukarudi nyumbani tukamaliza shughuli, tukaqualify kuingia makundi moja kwa moja. Yaani sisi hatubahatishi hata siku moja. Hatujaanza leo kuanzia hatua hii. Hii ni mara ya tatu mfululizo tunaanzia hatua ya pili. Na waahidi El Hilal Tripoli ya Libya mapema tu wale nyoya kama wanavyoomba, maana sasa wanaomba mchezo ufutwe. Bora waombe mapema ufutwe. Lakini wakikubali twende tukapige mechi kwenye uwanja wao pale, watazalilika.
Lakini umewapigia Wazanzibari wahamiaji bwana.
Sasa uhamiaji wana timu bwana. Timu mechi zote unacheza ugenini, wewe una timu. Tanzania timu ya mpira ni Simba Sports Club. Sawa? Ukizungumzia waimba Ngonjela, ma MC ndio hivyo vilabu vingine. Lakini timu ya mpira ni Simba Sports Club ambayo utaiona. Wewe Bwaga Bwaga FC wamecheza mechi mbili Chamazi. Hata pipa hawajapanda. Sasa utasema hiyo timu mkubwa Tanzania anasifiwa, lakini amecheza mechi zote mbili nyumbani. Huyo mkubwa. Maana hata Kafu amemzalilisha. Hata Coast kaonekana na thamani. Ameenda kucheza Angola. Amekuja kumalizia nyumbani. Azamu amecheza nyumbani, ameenda kumalizia Rwanda. Wewe ndo mkubwa giant hapa. Eti una mechi zote unacheza Chamazi. Unapiga goli 10 unashangilia, unakunywa supu zao za ng'ombe weusi na paka na kunguru. Hasa wewe kuna timu humo. Leo unaenda kucheza na Kagera unashinda goli 2. Zile goli 10 ulishindaje kule Chamazi? Maana wanaonesha uwezo wao ni wa kawaida, ndio maana wamewapa watoto wenzao. Lakini wakubwa wote wameenda kuanzia away, wengine wameanzia nyumbani, wameenda kumalizia away. Lakini wao mechi zao zote wamecheza nyumbani. Kwa hiyo ukizungumzia timu Tanzania ni Simba Sports Club.
Lakini uwezo wako wa kawaida amekuchapa kwenye mechi ya ngao.
Kunichapa sisi yani hata uwe bora vipi kwenye dabi unaamuliwa nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Yaani mechi za dabi ukizidiwa nje ya uwanja hata uwe bora vipi pale utaonekana si lolote.
Kwa namna gani nje ya uwanja?
Nje ya uwanja si unajua ndugu zetu washirikina sana. Hata mechi na Kagera waliwaona. Mpira wa kwanza wamepiga nje na Kagera wakawalipa nao wakapiga kwa mashabiki. Kwa mpira uchezwe kwa sasa mpira wao umeona wapi? Ushawahi kuona Simba wanaanza mechi hapa katika mechi zao za ligi walipiga mpira nje? Unapigwa mpira kwa mwenzake unaanza, labda ukitoka utoke kwa bahati mbaya, lakini sio unautoa kwa makusudi. Yaani mpira unaanza unautoa kwa makusudi. Wewe ushakuona mpira huo? Hao wanadiriki sana ushirikina, na ndio maana wao kukwepa mageti kawaida. Zile mechi walioshinda goli 10 kule, nazo zenyewe wamekwepa mageti. Sasa kuna nini? Sio timu ya mpira. Timu ya mpira tabaki kuwa Simba Sports Club. Wao hawajai kukwepa geti. Kila siku wanapita geti kuu. Hiyo ndio timu ya mpira.
Ndio maana mnafungwa.
Sio kwamba tunafungwa. Kufungwa sasa ni sehemu ya mchezo. Na wao wanakuahidi mwezi wa 10 nadhani watakuwa waleti timu pale. Mwezi wa 10 hawaleti timu. Wewe ushakuona viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba wanaenda kuangalia mechi ya Bwaga Bwaga? Ushakuona? Lakini wao mechi zetu za hapa zote wanakuja kuangalia game. Ndio wanajua ndio timu ya mpira.
Nani zaidi ya Azizi?
Sio Azizi tu, watu wao wengi wapo mpaka viongozi. Umemwona Azizi?
Kama nani kiongozi gani umemwona?
Viongozi wao unawajua wewe wote wanakuwepo hapa.
Engineer alikuwepo?
Mpaka engineer anakuaga hapa anaangalia mechi. Kwani hujawahi kumuona engineer akiangalia mechi?
Ngapi engineer anaangalia mechi? Gamondi mara ngapi anakuja kuangalia mechi za Simba? Haujai kumuona? Sio hapa hapa hajaja. Sawa, lakini Gamondi ashaye kuja kuangalia mechi za Simba. Kwa hiyo Simba ndio timu ya mpira, ndio maana kuja kuangalia burudani. Yaani hata leo walokuja leo wamepata burudani. Mimi nimetoa sare lakini kama nimeshinda. Na hata ningefungwa pia leo naona nimeshinda. Katika mechi 4 Simba walizocheza zote za kimashindano, leo ndio nimeona burudani. Burudani kubwa kabisa leo nimeiona ya kutosha.
Leo hiyo.
Nimefurahi leo yani. Leo nimeona burudani.
Mbali na kupata sare.
Nimepata sare lakini leo nimeona burudani. Yaani Simba ukipoteza mpira ndani ya dakika 1.5 mpira washaurudisha kwenye maa yao. Yaani Simba ni hatari brother. Ina balaa, inapiga mpira mwingi. Yaani huu mpira huu kombe la shirikisho mapema naliona linakuja Msimbazi. Mapema sana.
Umetangulia kusema kwamba Leonel Ateba anaweza kamaliza na mabao 30. Kwa namna ambavyo ligi unaijua na ushindani ambao umeuona msimu uliopita, unadhani rahisi kwa Leonel Ateba kupata hata magoli 10 ili hali Fred Michael Koblana ameshindwa kupata goli 10?
Huyu hawezi kufunga goli 10. Yaani tulikuwa tunatafuta striker kama huyu. One mistake one goal. Yaani ukifanya kosa anaweka. Yaani huyu ni mchezaji ana hatari. Yaani huyu hata Mukwala inawezekana akasubiri kwa huyu.
Acha bwana. Kwa Ateba.
Leo unaona huyu Ateba? Wewe umeona ameingia na kabwa na watu watatu wanne. Amepata nafasi hiyo hiyo kaweka kambani. Yaani hiyo hiyo kaweka kambani. Yaani hawa watu hawa kama unafika ile kocha anataka kupanga ile double striker, mtu anakula goli 10. Kama atapanga double striker, mtu anakula goli 10. Yaani ukimkaba Mukwala huyu anakufunga. Ukimkaba huyu Mukwala anakufunga. Kuna nini? Hii ni hatari. Watu wanajua. Mimi nakwambia viongozi wa Simba hawa wakifa wasioze.
Wakifa?
Wakifa hawa viongozi wa klabu ya Simba wanatusajilia hawa watu wakifa wasioze. Na hasa Mohamed Dewji ambaye katoa ule mzigo. Wakifa wasioze brother.
Usajili wa Jobe pia mlizungumzia hivyo hivyo, lakini mkaanza kulalamika kwa viongozi.
Mimi sijawahi kumsifia Jobe hata siku moja. Jobe mkimbiza digidigi.
Wakati anafika mlimsifia, msema mashine kweli kweli.
Sijawahi kumsifia. Wapo ambao walimsifia kwa sababu ya mikimbio. Lakini Jobe ni mtu wa kawaida sana. Yaani Jobe anakimbia mpaka anamaliza uwanja lakini hana cha maana. Lakini huyu unamuona anakimbia kwa anajiposition sehemu, anajua hapa mpira utawekwa wapi niweke kambani. Ulimuona? Yaani ile move kama alikuwa anaiona ya Chasambi kwamba inakuja hapa. Imekuja muda huo huo, hakutaka kuizima. Mchezaji mwingine angetaka kutuliza, lakini ngoma imeungwa na mguu wa kushoto. Yaani huyu mwamba anapiga miguu yote.
Wanasema lile goli la kawaida, yeyote anafunga, hata wewe unafunga lile.
Blaza. Bwana tumtake lazi kwanza. Huyo mtu anaongea hivyo kwamba goli lile la kawaida. Leo tulimuona Dube kule juzi, nafasi mbili hata mjukuu wangu anafunga kakosa. Na ndio striker anamtegemea. Dube goli kama lile anaweza kufunga? Dube hawezi kufunga goli kama lile. Mimi ndio maana nakwambia huyu mtu anajua. Yaani hiyo mechi wasilete timu. Hiyo mechi ya mwezi wa 10 timu wasilete. Watazalilika uwanjani. Mimi nakuahidi watazalilika uwanjani. Ili timu lina balaa hili, lina hatari. Yaani leo nimekaa nimeona burudani. Unajua Simba tulikuwa tunatafuta sana vitu. Wewe ndio mkubwa giant hapa. Eti una mechi zote unacheza Chamazi. Unapiga goli 10 unashangilia, unakunywa supu zao za ng'ombe weusi na paka na kunguru. Hasa wewe kuna timu humo. Leo unaenda kucheza na Kagera unashinda goli 2. Zile goli 10 ulishindaje kule Chamazi? Maana wanaonyesha uwezo wao ni wa kawaida, ndio maana wamewapa watoto wenzao. Lakini wakubwa wote wameenda kuanzia away, wengine wameanzia nyumbani, wameenda kumalizia away. Lakini wao mechi zao zote wamecheza nyumbani. Kwa hiyo ukizungumzia timu Tanzania ni Simba Sports Club.
Lakini uwezo wako wa kawaida amekuchapa kwenye mechi ya ngao.
Kunichapa sisi yani hata uwe bora vipi kwenye dabi unaamuliwa nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Yani mechi za dabi ukizidiwa nje ya uwanja hata uwe bora vipi pale utaonekana si lolote.
Kwa namna gani nje ya uwanja?
Nje ya uwanja si unajua ndugu zetu washirikina sana. Hata mechi na Kagera waliwaona. Mpira wa kwanza wamepiga nje na Kagera wakawalipa nao wakapiga kwa mashabiki. Kwa mpira uchezwe kwa sasa mpira wao umeona wapi? Ushawahi kuona Simba wanaanza mechi hapa katika mechi zao za ligi walipiga mpira nje? Unapigwa mpira kwa mwenzake unaanza, labda ukitoka utoke kwa bahati mbaya, lakini sio unautoa kwa makusudi. Yaani mpira unaanza unautoa kwa makusudi. Wewe ushakuona mpira huo? Hao wanadiriki sana ushirikina, na ndio maana wao kukwepa mageti kawaida. Zile mechi walioshinda goli 10 kule, nazo zenyewe wamekwepa mageti. Sasa kuna nini? Sio timu ya mpira. Timu ya mpira tabaki kuwa Simba Sports Club. Wao hawajai kukwepa geti. Kila siku wanapita geti kuu. Hiyo ndio timu ya mpira.
Na ndio maana mnafungwa.
Sio kwamba tunafungwa. Kufungwa sasa ni sehemu ya mchezo. Na wao wanakuahidi mwezi wa 10 nadhani watakuwa waleti timu pale. Mwezi wa 10 hawaleti timu. Wewe ushakuona viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba wanaenda kuangalia mechi ya Bwagabwaga? Ushakuona? Lakini wao mechi zetu za hapa zote wanakuja kuangalia game. Ndio wanajua ndio timu ya mpira.
Nani zaidi ya Azizi?
Sio Azizi tu, watu wao wengi wapo mpaka viongozi. Umemwona Azizi?
Kama nani kiongozi gani umemwona?
Viongozi wao unawajua wewe wote wanakuwepo hapa.
Engineer alikuwepo?
Mpaka engineer anakuaga hapa anaangalia mechi. Kwani hujawahi kumuona engineer akiangalia mechi? Ngapi engineer anaangalia mechi? Gamondi mara ngapi anakuja kuangalia mechi za Simba? Au hujawahi kumuona? Sio hapa hapa hajaja. Sawa, lakini Gamondi ashawahi kuja kuangalia mechi za Simba. Kwa hiyo Simba ndio timu ya mpira, ndio maana kuja kuangalia burudani. Yaani hata leo walokuja leo wamepata burudani. Mimi nimetoa sare lakini kama nimeshinda. Na hata ningefungwa pia leo naona nimeshinda. Katika mechi 4 Simba walizocheza zote za kimashindano, leo ndio nimeona burudani. Burudani kubwa kabisa leo nimeiona ya kutosha.
Leo hiyo.
Nimefurahi leo yani. Leo nimeona burudani.
Mbali na kupata sare.
Nimepata sare lakini leo nimeona burudani. Yaani Simba ukipoteza mpira ndani ya dakika 1.5 mpira washaurudisha kwenye maa yao. Yaani Simba ni hatari brother. Ina balaa, inapiga mpira mwingi.
Yaani huu mpira huu kombe la shirikisho mapema naliona linakuja Msimbazi mapema sana.
Umetangulia kusema kwamba Leonel Ateba anaweza kamaliza na mabao 30. Kwa namna ambavyo ligi unaijua na ushindani ambao umeuona msimu uliopita, unadhani rahisi kwa Leonel Ateba kupata hata magoli 10 ili hali Fred Michael Koblana ameshindwa kupata goli 10?
Huyu hawezi kufunga goli 10. Yaani tulikuwa tunatafuta striker kama huyu. One mistake one goal. Yaani ukifanya kosa anaweka. Yaani huyu ni mchezaji ana hatari. Yaani huyu hata Mukwala inawezekana akasubiri kwa huyu.
Acha bwana. Kwa Ateba.
Leo unaona huyu Ateba? Wewe umeona ameingia na kabwa na watu watatu wanne. Amepata nafasi hiyo hiyo kaweka kambani. Yaani hiyo hiyo kaweka kambani. Yaani hawa watu hawa kama unafika ile kocha anataka kupanga ile double striker, mtu anakula goli 10. Kama atapanga double striker, mtu anakula goli 10. Yaani ukimkaba Mukwala huyu anakufunga. Ukimkaba huyu Mukwala anakufunga. Kuna nini? Hii ni hatari. Watu wanajua. Mimi nakwambia viongozi wa Simba hawa wakifa wasioze.
Wakifa?
Wakifa hawa viongozi wa klabu ya Simba wanatusajilia hawa watu wakifa wasioze. Na hasa Mohamed Dewji amekatoa ule mzigo. Wakifa wasioze brother.
Usajili wa Jobe pia mlizungumzia hivyo hivyo, lakini mkaanza kulalamika kwa viongozi.
Mimi sijawahi kumsifia Jobe hata siku moja. Jobe mkimbiza digidigi.
Wakati anafika mlimsifia, sema mashine kweli kweli.
Sijawahi kumsifia. Wapo ambao walimsifia kwa sababu ya mikimbio, lakini Jobe ni mtu wa kawaida sana. Yaani Jobe anakimbia mpaka anamaliza uwanja lakini hana cha maana. Lakini huyu unamuona anakimbia kwa anajiposition sehemu, anajua hapa mpira utawekwa wapi niweke kambani. Ulimuona? Yaani ile move kama alikuwa anaiona ya Chasambi kwamba inakuja hapa. Imekuja muda huo huo, hakutaka kuizima. Mchezaji mwingine angetaka kutuliza, lakini ngoma imeungwa na mguu wa kushoto. Yaani huyu mwamba anapiga miguu yote.
Wanasema lile goli la kawaida, yeyote anafunga, hata wewe unafunga lile.
Blaza. Bwana tumtake radhi kwanza. Huyo mtu anaongea hivyo kwamba goli lile la kawaida. Leo tulimuona Dube kule juzi, nafasi mbili hata mjukuu wangu anafunga kakosa. Na ndio striker anamtegemea. Dube goli kama lile anaweza kufunga? Dube hawezi kufunga goli kama lile. Mimi ndio maana nakwambia huyu mtu anajua. Yaani hiyo mechi wasilete timu. Hiyo mechi ya mwezi wa 10 timu wasilete. Watazalilika uwanjani. Mimi nakuahidi watazalilika uwanjani. Ili timu lina balaa hili, lina hatari. Yaani leo nimekaa nimeona burudani. Unajua Simba tulikuwa tunatafuta sana vitu kama hivi. Timu ikipoteza mpira unaweza kukaa unatafuta dakika 3 hamjaupata. Lakini dakika 1.5 mpira usharudi kwenye maa yao. Yaani hawabahatishi. Yaani leo timu inaonekana tayari imeshawiva. Wale wa Libya na kuahidi tenki 250 tunarudi nazo za mafuta.
Kuna watu wanasema kipimo sahihi cha timu bora kwa sasa hapa Tanzania utawalinganisha na Young Africans. Kwenye transition Young Africans wanaonekana kuwa master, kwa maana wana performance ya juu kwenye kupishana. Nyinyi leo mmeonyesha aina fulani ya kupishana, mnadhani tayari inatosha kuwakutanisha na Young Africa? Ikumbukwe tarehe 19 mnao mjomba
Ndio maana nimekwambia nina wasiwasi wasilete timu. Ile ngao ya jamii ile ngao ya jamii nikukumbushe, timu imetoka pre-season.
Young Africa.
Wachezaji bado wametoka kwenye mazoezi magumu. Bado hawajapata mazoezi mepesi, yani kurudi kwenye mfumo. Yani ndio wanajitafuta. Lakini uliona mechi imeisha, wamelala viwanjani wachezaji wao. Na hao wametokea sabu, lakini wamelala uwanjani. Umemwona mchezaji wa Simba kalala uwanjani baada ya game kuisha?
Sio wanajipongeza
Sio kujipongeza, manake amechoka. Hata kapteni wao wakati anahojiwa anahema kama chura anatoka kwenye maji. Yani wanaonyesha kabisa bado wachezaji wao wameshazeeka. Yani hawana uwezo wa kupambana na Simba. Ndio maana muda mwingi walikuwa wanapaki basi. Kuna timu yoyote haijapaki basi hapa Tanzania ndio cheza na Simba msimu huu mpaka sasa? Timu zote zimepaki basi.
hadi Yanga
Mpaka hao wamepaki basi au kuwaona mashabiki wao wamejaza uwanja mpaka hawajapata kile kigoli, wamekaa hivyo hawaamini nini kitatokea. Wanapata kile kigoli ndio wameanza kuamka. Kipindi cha pili Diarra ushakumwona anapoteza muda. Diarra alipoteza muda. Walikuwa wanaomba mpira uishi. Haujaona tulivyohamia golini kwao? Tumeweka kiota pale golini kwao kuona. Ndio maana kuahidi mwezi wa 10 hawa hawaleti timu. Yaani timu saizi ndio inaenda kujipata. Wewe unategemea kinawatokea nini hapa?
magoli
Kinaenda kuwatokea nini? Saizi kocha wao anaanza kulalamika hajapata muda wa kutosha kuiandaa timu yake kwenda mechi ya kimataifa. Wakati ushampiga mtu 10, unataka muda gani wa kujiandaa? Yaani anaanza kuogopa hata wale watu wa benki wale. Hata wale wa kuogopa wale. Na kati wachanga kabisa kwenye mashindano. Ni uoga yule timu hana. Yaani yule inawezekana asimalize ligi, akaondoka mapema tu.
Gamondi.
Na wasiwasi msimu anaondoka mapema. Yule alikuwa anasafiria nyota, ile nyota ishaanza kupotea.
Gamondi.
Huyo huyo kipala huyo anapigaga madeli, anaweza kaondoka huyo. Haujawahi kumuona anataka kupigana uwanjani mechi ikiwa ngumu. Makao atarusha sana ngumi huyo. Atapigwa sana umeme yule msimu huu. Namuona kabisa kwa sababu kama Kagera wale wamemtoa jasho vile. Je, ukienda kukutana na timu ambazo zina performance nzuri kuliko Kagera inakuwaje? Ligi mwaka huu blaza ni ngumu. Watu wanaongea maneno tu ya kisiasa. Simba wamepata timu za kawaida. Zile timu tulizozifunga sisi zote zimeenda kumfunga na Mungu. Zina pointi 3 kama wewe bwaga bwaga. Zote wamekaa pamoja pale, wote wana pointi 3 kama bwaga bwaga. Sasa unaniambia zile timu mbovu? Zile timu zote ni nzuri. Sawa? Ila wanaongea kisiasa tu. Yaani wanaongea kisiasa. Wewe umecheza vizuri, umechukua pointi 3. Maana hizo mechi ilitoka timu gani? Ile siku mpaka sasa hivi TFF wameboresha, wanatoa man the match kwenye ligi kuu kila mchezo. Alitoka timu gani? Hajatoka Kagera. Tena kiungo, wana viungo watano wenye thamani ya milioni 500, wamezidiwa na mtu mwenye thamani ya 300,000. Sidharau ile brother. Thamani ya 300,000, alafu ni mtoto katoka Simba. Yule mtoto alitokea Simba.
Nasoro Kapama alitokea Simba. Ina maana anawafahamu vizuri, ndio maana aliwamiliki pale katikati. Sasa kama Kapama tu anawazuia, je, hawa kina Mavambo wakati tayari washajipata, kina Wesu wa Wesu, unaona vitu ambavyo wanavyofanya. Au blaza, nawaonea huruma sana. Hizi goli zao saba waliweka kwenye jezi hizi zinarudi. Zinarudi sana hizi. Asante, tunatakia.